1992 kulikuwa na timu inaitwa RTC Shinyanga, ama Biashara Shinyanga. Biashara Shinyanga miaka ya nyuma waliintroduce wingi mmoja, wingi wa kushoto anaitwa Alfred Kategire, something like that. Alicheza Simba kwa msimu mmoja hivi. Sasa watu wakawa wanawasubiri watamleta nani. Wakati ule Dar es Salaam zilibaki timu tatu za Premier League, kwa maana ilikuwa inaitwa ligi daraja la kwanza, Young Africans, Simba na Sigara. Mechi ya kwanza RTC Shinyanga, kwa maana ya Biashara Shinyanga hapa Dar es Salaam, alicheza na Simba mwaka huo 92. Simba ametoka kushinda ubingwa wa Afrika Mashariki na ya Kati Zanzibar. Mechi ya kwanza ya ligi wanakuja kucheza hapa na Biashara Shinyanga. Baada ya mechi ile nikawa nasema Tanzania tumeletewa Maradona wetu. Tanzania tumeshushiwa, wakati ule Messi bado, tumeshushiwa Bagio wetu. Tumeshushiwa, sitaki kuita nyota ya jaha, lakini kama tumeshushiwa kitu special sana. Beki wa Simba wa kulia alikuwa Athman Kasongo. Beki wingi wa kushoto wa Yanga ndiye ninataka kumzungumza leo. Alicheza sana Yanga, lakini wakati wa kucheza Biashara anaitwa Edibily Jonas Lunyamila. Mabibi na mabwana, mechi ya kwanza niliyomshuhudia Edibily Lunyamila ilikuwa Simba na Biashara Shinyanga. Fullback wa Simba wa kulia. Ile mechi nikawa najiuliza, huyu binadamu au sio binadamu? Na bahati nzuri zamani kwenye mechi za ligi mnaruhusiwa kukaa mpaka pale kwenye zile barabara za kukimbia. Huyu wa TFF na marehemu Tito Mwaluvanda ndiye aliianzisha. Ilikuwa imekusanya vijana wenye vipaji vya mpira wengi, ikawa inahudumiwa na FAT kwa maana ya TFF. Kabla ya mechi ya ligi lazima tucheze mechi ya maonyesho, yani mechi zile za watoto. Kwa hiyo mkimaliza mechi zile, labda mnacheza na Yanga Kids au mnacheza na Simba Kids au mnacheza sio na Shauri Moyo, timu za wakati ule za watoto za Dar es Salaam. Tukimaliza sisi tunakaa yani kama hatui ball boys, lakini tunakaa pembeni ya uwanja. Kwa hiyo tunawaona wale wachezaji, tuliambiwa tufanye hivyo ili tuwaige. Kwa hiyo siku hiyo tuko na kazi, kwanza tulishapata habari za Lunyamila, twende tukamuone Lunyamila. Allahu akbar, Allahu akbar. Simba walishinda 4-2 hiyo mechi, lakini sijawahi kuona binadamu kama Lunyamila. Alikuwa anamfanya kitu mbaya yule Kasongo, kitu mbaya sana. The next game tukasema hebu labda alibahatisha, ikawa Sigara na Biashara Shinyanga. Unajua zamani timu ya mkoani ikija hapa inamaliza mechi zote. Kombo ananisikia. Nadhani hii ilikuwa kumbukumbu mbaya zaidi katika maisha yake kwa kukutana naye. Yule Lunyamila alikuwa anamchukua afu anakwenda naye mpaka kwenye chaki kama mwisho kwenye kona, alafu anatana. Akitana anambeba naye na anakuja anakaa naye mgongoni. Sigara kafa hapa Dar es Salaam. Lunyamila anakumbuka alipiga goli zote mbili. Mechi ya mwisho na Yanga sasa ya Dar es Salaam Biashara. Beki wa Yanga Mwakalibela. Mbona alitolewa ile mechi ya kumaliza Mwakalibela? Hakumaliza. David Mwakalibela hakumaliza. Nakumbuka second half kocha wa Yanga wakati ule Mzirai alikuwa ameshaondoka nadhani, au yupo bado kocha Mzirai, akamtoa Mwakalibela akaingia Suleiman Mkati. Alikuwa anawaburuza yule mtoto sijapata kuona. Kwa hiyo akawa very popular kwa hizo mechi tatu tu. Akacheza msimu ule ulivyomalizika, ikaitwa mechi, ikaitwa timu ya taifa. Na yeye akaitwa. Ilikuwa anacheza mechi ya kwanza na Ghana kugombea kwenda AFCON ya 1994 iliyofanyika Tunisia. Mechi imechezwa CCM Kirumba Mwanza. Sikuishuhudia lakini nilikuwa namsikia Dominic Chilambo kutokea Mwanza, CCM Kirumba. Mechi iliisha 2-2. Mechi hii unajua Lunyamila alikuwa Very young kwa miaka ile, hawezi kuzidi labda sana sana 17, 18, umo umo. Mechi ile na Ghana, Ghana walikuwa wamekuja full squad, full mass, mpaka Odartey Nii Lamptey. Kulikuwa na star wao anaitwa Odartey Nii Lamptey, naye alikuwepo, Ismail Ado, sio chaji, yale wale maarufu wale kina Anton Bafo. Anton Bafo huyu sasa hivi nadhani ni Deputy Secretary General wa CAF kama bado anaendelea na kazi yake, kwa center wao. Mechi imepigwa Kirumba 2-2. Makocha wakati ule kama sikosei alikuwa Mzee Kheri, hawakumpanga Lunyamila. Wingi, kwa sababu Tanzania ilikuwa imejaliwa mawingi ya kushoto. Wingi alianza Dua Saidi. Second half akaingia Nteze John, Lunya hakucheza. Watu wakauliza kwa nini Lunyamila hajacheza? Tukawa tunacheza mechi ya pili Liberia. Wameenda safari huko, mechi ya pili tukatoka sare 1-1. Lunya alianza. Baada ya ile mechi inasemekana na kwa mujibu wa vyombo vya habari, magazeti ya wakati ule, baada ya mechi George Weah akauliza, huyu ni Mtanzania kweli? Huyu mtoto ni Mtanzania? Mizengo mizengo, inaaminika George Weah alikuwa anataka kumchukua kule kule Liberia aende na Europe for trial. Inasemekana. Lunyamila ataifahamu vizuri historia hii, na siku moja nitamuita hapa Manara TV atuthibitishie. Mechi hiyo goli la Stars ilifungwa Saidi Mwamba Kizota 1-1 Monrovia, Liberia. Baadaye ikawa inacheza mashindano ya Challenge Cup kama baada ya mwezi mmoja tu, nayo yalifanyika Mwanza na Arusha. Dar es Salaam pitch ilikuwa imekufa kabisa ya Uhuru kwa maana ya taifa. Kukawa na timu mbili za taifa. Yaani kwa mara ya kwanza nchi ilikuwa na timu mbili zote za taifa. Kulikuwa na moja inaitwa Victoria ilikuwa chini ya kocha Madadi, na nyingine ilikuwa inaitwa Kaka Kuona. Namfahamu ule mnyama anaitwa Kaka Kuona. Hii Kaka Kuona ilikuwa chini ya kocha Sunday Kayuni pamoja na Charles Boniface Mkwasa. Kwa hiyo zikachaguliwa timu mbili za taifa. Moja ilikuwa Mwanza Victoria. Lunyamila alikuwa katika ile timu ya wachezaji wakubwa ile Victoria. Na nyingine ikawa kina Sekilojo wakati ndio naibuka wako Tukuyu Stars, Gaspar Upindo alikuwepo timu hiyo ya pili. Goalkeeper wao nadhani alikuwa Joseph Katuba, kule alienda Nemes na Mwameja. Kwa hiyo kulikuwa na timu ya pili ya taifa ambayo yenyewe ilifanikiwa kufika finali. Hii ya kwanza ilitolewa first round. Lakini mchezaji bora wa mashindano timu yake imetolewa first round ya Victoria, Taifa Stars ya wakati ule, alikuwa Edibil Lunyamila. Baada ya mechi ile tukawa tunacheza kugombea kwenda World Cup ya Marekani. Mechi ya kwanza nakumbuka tulichezea Zanzibar na Madagascar bila bila. Mechi ya pili tukacheza na Zambia sasa. Sisi tena Kirumba. Zambia wameleta wachezaji wote, kina Debi Makinka, Kalusha Bwalya Mutepweshi, John Soko, Numba Mwila, Moses Chikwalakwala, Effort Chibala, yani na wale mawaria, wanasema mawaria wakati ule wa Zambia, KK11 ile. Mechi tukapigwa 3-1, goli letu alifunga Lunyamila. Sasa kukawa na drama, Lunyamila atakwenda Simba au Yanga. Simba wamemfuata Azim Dewji. Lunyamila katumiwa tiketi na watu wa Yanga ya ndege. Wakati ule kupanda ndege mchezaji sio kitu cha mchezo. Nakumbuka marehemu Gulamali alikuwa ana nyumba yake jirani na mitaa ya kwetu Kariakoo, apartment hivi. Kwa hiyo pale kilikuwa kijiwe cha usajili. Kikifika kipindi cha usajili, sisi watu wa Kariakoo tulikuwa tunajua huyu anaenda Yanga, huyu Simba, kwa sababu wakiingia mle kwa Gulamali lazima umuone. Na hiyo nyumba zetu za chini. Tukamuona Lunyamila bwana, usiku usiku. Watu wakaamshana, yule mtoto wa Shinyanga yupo. He? Siku ya pili kapandishwa ndege kuwa mechi Kampala, Eastern Central Africa, ambao Yanga walishinda ubingwa. Baada ya mechi zile ambapo Yanga walishinda kikombe cha kwanza nje ya Tanzania cha Afrika Mashariki, Edibily magari, yani mabasi yale, najua sasa hivi watu wanaandika kwenye mabasi, si Diamond, Bugatti, si Mayele. Hiyo nakwambieni those days magari ya mabasi madaladala yameandika Lunyamila. Kumbuka Young Africans walianza vibaya mashindano yale. Nakumbuka mechi ya kwanza walifungwa na Malindi 2-1 kama sikosei. Sorry, na FC Leopards. Mechi ya pili wakamfunga Malindi. Semi final nadhani walimfunga Gor Mahia au FC Leopards. Finali na Sports Club Villa. Villa imetoka kushiriki finali ya klabu bingwa 91. Villa ilikuwa bingwa wa Uganda na ikashiriki mpaka fainali ya klabu bingwa Afrika. Mwaka 92 wakafika mpaka fainali ya CAF. Mwaka 93 Januari wanakutana na Young Africans. Yanga akashinda fainali mechi, nakumbuka goli 2-1 kama sikosei au 3-1. Edibily alikuwa kitu kingine kabisa. Nikiwasikia mnawasifia wachezaji wenu siku hizi, nasema maskini, siwezi kuwalaumu sana, hasa vijana wa sasa hivi. Hamjawahi kuona, yani macho yenu Mungu hajaruzuku kuona wacheza mpira wa kweli. Yani mwaruzuku kuona hawa hawa. Hawa hawa. Hayajawahi hata kufikia. Alafu mbaya zaidi, kwa mfano hapa tunapomzungumzia Lunyamila, hauoti huyo Lunyamila alikuwaje? Guys, hakuna wingi alopata kutokea Tanzania wa kushoto. Hakuna, narudia, hakuna. Kwa sababu mimi baba yangu amewaona wachezaji wakubwa wa zamani, mawingi wa zamani. Niliwahi kumuuliza kuhusu Edibily. Edibily angeweza kucheza zama zenu mnazozisifu kwamba zilikuwa wachezaji bora? Akasema yes, Edibily ni best left footer kuwahi kutokea Tanzania. Sijawahi kuona mguu wa kushoto unaweza kudribble kuliko Edibily Lunyamila, kando ya Kalusha Bwalya ya Mutepwesh. Yaani mimi mpinzani wa Lunyamila kwenye kuutumia mguu wa kushoto niliyopata kumwona ni Kalusha Bwalya wa Zambia. Ni kitu kingine, kitu kingine ndugu zangu. Beki wa Uganda wa timu ya taifa na Villa Sports Club alikuwa anaitwa Paul Hasule, captain wa Uganda na Villa Sports Club. Alishika adabu, aliacha mpira. Baada ya ile mechi alijiuzuru, akasema basi. Eddie alikuwa anamfanya namna hivi. Hii anaofanya Messi, Edibily kafanya miaka hiyo. Lakini nikikwambia unaona kama mimi nakuongopea hivi kwa sababu hujaona. Hawa ile mechi ya 1999 na Eddie 1999 kishaanza kuchoka choka kidogo, ilionyeshwa live kwenye TV. I think na TVT au TV Zanzibar. Eddie bado clip zake zipo. Hebu kamwangalieni Edibily alafu nileteeni mchezaji wenu nyinyi mnamuona bora sasa hivi Tanzania. Yaani yule bora kabisa, alafu tumfanishe naye. Eddie ni kitu kingine ndugu zangu. Eddie ni kitu kingine. Kacheza Young Africans msimu wa 93, 94, 95 akaenda zake Malindi. Malindi kule walifanikiwa wakafika mpaka semi final ya Biola Cup. Naita Confederation nini? CAF Cup. Walifika mpaka semi. Malindi walisajili wachezaji kweli kina Modon Malitoli, Kenneth Mwape, walileta wa Bulgaria hapa, walileta wachezaji kutoka Ulaya. Kwa hiyo walikuwa kwa sawa sawa sana. Eddie na Nico Bambaga wakitokea Yanga walienda kucheza Malindi. Alivyotoka kule Edibily akenda German. Nilipata hadithi, sijawahi kuzithibitisha mpaka nizisikie kutoka kwa Edibily, na kama alivyoahidi nitamtafuta. Edibily alifanywa trial na timu inaitwa FC Cologne, ipo mpaka leo Premier League ya German. Bahati mbaya wakati ule uelewa wa watu ni mdogo, labda na yeye alikuwa bado mdogo. Yanga walikuwa na mechi ya fainali ya Hedex Cup na Simba Mwanza. Yanga wakatoa maelekezo au wakamwambia Edibily, tunakukatia tiketi ya kwenda na kurudi uje ucheze fainali. Unajua zamani usajili wa zamani na ufahamu haukuwa na mizengwe mingi, sijui nini TMS, hamna cha TMS wala nini. Eddie akarudi hiyo mechi. Na hiyo mechi nakumbuka pia alifunga goli. Moja alifunga Bakari Malima la Yanga, lingine alifunga Edibily. Na hata ile Edibily alofunga Bakari Malima pia kona ilikuwa Edibily Lunyamila. Yanga wakashinda kile kombe wakachukua 96. Sasa inaaminika kule Ujerumani walikasirika, huyu mtu tushamkubalia kila kitu, bado vipimo tu vya afya, kaondoka kaenda kucheza mpira kwao Afrika, waka cancel the deal. Pia aliwahi kwenda Venezuela miaka ya mwishoni mwa 90, yeye na Ali Mayai Tembele, huyu director wa sports, walikuwa naye. 99 walishinda ubingwa tena Yanga Kampala, waliofunga Villa ile 99 ya kina Kali Ungala ile.
1999. Kwa mwaka mmoja alikwenda kucheza Simba 2003, ile Champions League Simba walioingia ya kwanza 2003. Eddie alikuwa miongoni mwa wachezaji walioshiriki yale mashindano. Lakini baadaye akarudi Yanga na kustaafu mpira. Nimetaka kumzungumza Edibilly niwakumbushe, hajawahi kutokea outside left bora Tanzania kumzidi Edibilly Lunyamila. Waliowaona waliokuwa bora zaidi wa wakati ule, mawingi wa wakati ule, wote wamekiri Eddie ni yuko juu yao. Hakuna mchezaji yoyote Tanzania, yoyote, narudia, mwenye kaliba, mwenye maarifa, mwenye uwezo, mwenye ball control, mwenye kujua kufunga, hawa wote wanaocheza ni mzidi Edibilly Lunyamila. Wote, narudia, wote, si wapondi. Hawa wanajua sana. Hawa wachezaji wetu hawa wanajua sana. Lakini mimi nimeona macho ya wachezaji wengine, lazima na mimi niwaambie, msiwe kama vile umeliona la punda basi unajua punda tu. Wako wanyama shekhe wamejaliwa. Kwa hiyo nakwambieni ndugu zangu, angalieni mpira, lakini mnapomwona Lunyamila mtaani piga saluti. Yule mwana wa Kiha Muha yule alikuwa ni balaa. Balaa, balaa. Nimemaliza leo hapo, next time.